Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kutamka kwetu kuendane na tunamjua Mungu ni nani. Tusitafsiri Mungu ni nani kwa yale tunayoyaona kwa macho, kwa zile shida tunazozipitia, kwa yale madeni, kwa zile hasara, kwa watu wanavyotusema, jinsi tunavyodharauliwa, jinsi wanavyotuona sisi ni watu tuko duni. Tusitafsiri Mungu kwa njia hiyo. Tumtafsiri Mungu kwa namna ambavyo yeye ni muweza juu ya yote. Na anatuambia katika Yeremia 32:27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani lililo gumu la kunishinda mimi? Na Bwana akiona katika ugumu wako na magonjwa yako na shida zako, unamtamka Bwana, ninakukumbuka wewe Mungu, jinsi ulivyonitoa kwenye shida mbalimbali. Wewe Mungu uliwahi kuniponya, wewe Mungu uliwahi kunipigania kinyume na adui zangu waliokuwa wananishinda nguvu. Hata kwa hili e Bwana, ninajua waweza kunikomboa. Hata sasa e Bwana, waweza kunifufua katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika msiba wa Lazaro, Yesu alipofika, Lazaro amekufa siku 4 na ameoza. Walichomwambia kina Martha na Mariamu, walimwambia kitu kimoja. Martha alimwambia kitu kimoja na Mariamu Magdalene wakamwambia, hata kama umekuja katika hali ya unaonekana kama umechelewa, siku 4 amekufa, ameoza, lakini hata sasa e Bwana, tunajua waweza kutamka chochote na kikawa. Bwana Yesu alipoiona ile imani, alimfufua kaka yao Lazaro, hakumwacha.